Sawa, tumekutana na TRA, lakini niliingia katika meza za samaki, lakini sasa hivi naingia katika saluni ya wakina dada. Wako vizuri sana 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 sana. Mimi ni mtu bora mwenye bora na watembelea watu bora wenye bora na wana vitu bora vyenye ubora. Habari za saizi jamani, naona mmekaa vizuri. Mimi leo nitawashawishi na nyinyi mtapata mshawasha. Kwa hiyo tutashawishiana sasa hivi. Naitwa Saiko Wambua, mtu bora mwenye ubora. Naomba niingie kabisa hapa, nikae vizuri kabisa sehemu hapa. Ili box langu mundani kuna karatasi nyeupe. Na hizi karatasi zina maelekezo. Ukiyafanya vizuri ya maelekezo utaweza kupata pesa taslim ya Kitanzania. Sasa hivi unaweza kupata hela kubandika kucha sasa hivi. Nani mwingine yuko tayari kuingiza mkono katika box? Yupo, sogea karibu kabisa hapa. Sogea karibu. Sogea karibu. Anaweka nyonyo vizuri. Amebusti, amebusti. Kapata mshawasha jamani. Amebusti. Kweni makini. Cameraman, naomba mzoom vizuri. Unatakiwa uingize mkono katika box na utoe karatasi nyeupe sasa hivi. Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Mwajuma.
Mwajuma nani?
Naitwa Mwajuma msema kweli.
Mwajuma msema kweli, na hisi leo utasema kweli. Basi sawa, naomba tusomee kuna nini huko.
Waziri wa mambo ya ndani anaitwa nani?
Rahisi kabisa, amepata, anaondoka na pesa. Waziri wa mambo ya ndani anaitwa nani? Rahisi sana. Huyu anaangalia sana Taifa Habari. Wekeni TV hapa.
Too much.
Waziri wa mambo ya ndani. Anaitwa John. Jina la kwanza John.
John.
Jina la kwanza John. Nakurahisishia hapo na kusogeza.
Bado sijampata.
Jina la kwanza Mheshimiwa.
Huyu si rahisi unapotaka kulenga wewe.
Haya basi nitajie.
Huyu ni rahisi.
Ehe, nimekuanzishia John.
Nimechemka.
Amekosa jamani, amepuyanga. Mimi sitaki kuondoka na pesa. Hivi nani mwingine uko tayari kuingiza mkono katika box sasa hivi? Jamani, kuna mwingine ambaye anaweza kujaribu? Kuna mwingine anaweza kujaribu? Kuna mmoja alikuwa, rudi nyuma kidogo, umpe nafasi kidogo naye aweze kuingiza mkono katika box. Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Eva Boniface.
Eva Boniface, ingiza mkono katika box sasa hivi mara moja. Ingiza mkono. Utatoa karatasi nyeupe humo ndani. Vizuri kabisa, na hisi unaweza kupata pesa taslim ya Kitanzania.
Tanzania ilipata uhuru mwaka gani?
Ameulizwa Tanzania ilipata uhuru mwaka gani? Rahisi sana. Amepata pesa. Huyu ni mtu bora mwenye ubora. Aha. Unajua ukiwa darasani unaruhusiwa kupewa chabo na wenzako, eh? Anakugusa pale, anakugusa, anakugusa. Msikize vizuri, msikize vizuri, atakupa jibu. Msikize vizuri, atakupa jibu.
Ni mbona mnaniangalia sana sasa mpaka naona aibu.
Wanataka kukupa majibu kaza. Kuna mmoja alikuwa na kuna mtu mmoja alikuwa darasani.
Eh. Mbona nyinyi mmeuliza maswali mmeshindwa kujibu? Unaitwa nani umekaa bubu? Eh. Ndio. Tulipo hivyo. Sasa kama kichukua ndo nini?
Sawa, nilipata uhuru mwaka gani?
62.
Anasema, unasemaje?
62, 62.
Una uhakika?
Eh.
Ha? Tanzania ilipata uhuru mwaka gani? 2000 na ngapi? Ha? 2000?
Si 2000.
1900 ngapi?
62.
Amepuyanga jamani. Ni rahisi kabisa. Ngoja nikusaidie dangu. Tanzania haikupata uhuru ila Tanganyika ndio ilipata uhuru. Asante sana. Nashukuru kwa kushiriki, lakini naondoka na box langu, naondoka na pesa zangu. Hakuna hata mtu mmoja ambaye ameweza kupata pesa taslim za Kitanzania. Mimi ni mtu bora mwenye ubora, nakuta vitu bora vyenye ubora, nilikuwa dada bora wenye ubora, lakini umeshindwa kupata pesa taslim ya Kitanzania. Unaangalia e-box, ni box of entertainment, na kuburudisha na kuelimika na kusisimua. Stop.